Umemfahamu SHO MADJOZI kutoka Afrika Kusini na hiti zake nyingi kama Hitmaker wa John Cena na huku, lakini pia ameshirikiana na wasanii wa Kitanzania kufanya ngoma tofauti tofauti ambazo zilifanya poa sana. Nikukumbushe Mama Amina yake Marioo pamoja na SHO MADJOZI, lakini pia Kunjani yake Nandy pamoja na SHO MADJOZI, si ndivyo? Sasa SHO MADJOZI ametangaza rasmi kuacha kufanya muziki punde tu baada atakapoachia albamu yake ijayo. Mwimbaji huyu alisikika kwenye interview ya moja ya chombo cha habari akiibua tetesi za yeye kuacha kufanya muziki hivi karibuni. Alisikika akisema, "Ndiyo naacha kufanya muziki na albamu yangu inayofuata ndiyo itakayokuwa albamu ya mwisho. Nina sababu nyingi za kuacha, lakini kubwa zaidi ni kuwa nimeshafikisha ujumbe wa kila kitu nilichopanga kufikisha kupitia muziki. Nimefikisha ujumbe huu, nimefikisha ujumbe kuhusu tamaduni, lugha na masuala ya wanawake, hivyo nadhani nimeshafanya kila kitu nilicholenga kufanya." Hayo ilikuwa maneno yake SHO MADJOZI. Je, wewe unaonaje swala la SHO MADJOZI kustaafu muziki ikiwa umri wake bado unamruhusu kuendelea? Na je, ujumbe huo ambao alitaka kuufikisha ameufikisha kwa asilimia zile ambazo alijipangia kuzifikisha? Na ujumbe huo umeleta impact gani au matokeo gani kwenye jamii? Imekuwa positive au imekuwa negative? Kuna umuhimu wa kuendelea kutoa ujumbe huo kwa namna tofauti tofauti ama imekuwaje? Unaweza kushusha comment yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram pamoja na YouTube kwa ajili ya kupata stori zote.